Hello guys, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mi namshukuru Mungu, niko mzima na furahia katika Bwana. Mungu awabariki sana wale ambaye mnaendelea na kusubscribe, wale ambaye mmeamua kunishika mkono, Mungu awabariki sana. Na wewe ambaye unao watch my video na unapiu tu ukipita, nimeomba subscribe yako ili uweze kunisupport niweze kuendelea na mbele, na Mungu atawabariki. Siku hii ya leo katika asubuhi hii kuna kitu ambacho ninataka tujifunze. Tusiwe watu ambaye ni wa kutetateta mbele za Bwana kila wakati. Mungu anasema tumpe sifa wakati wote, hata tukue kuna mambo ambayo imetusonga, ikuwe vita imeinuka, iwe maadui wametugeuka, hiyo tuyatupilie mbali kwanza, tumpe Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namsalimia sana Apostle Msili, Mungu amubariki. Na Apostle Msili ndiye baba yangu wa kiroho, na nishukuru sana, sana na mareferendi wote ambaye wako chini yake, Mungu awabariki. Na branchi zote za ATG, Mungu asibariki sana, na Mungu aendelee kuinuka katika hiyo hanga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo familia yote ya ATG, wacha niseme ni familia moja ya Jehova baba yangu aliye juu mbinguni. Ninafurahia, ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya mapastors ambao ni mafriends. Mungu awabariki sana. Pastor Makau, Pastor Patrick Wanyaga, Mungu awabariki sana na Mungu awe pamoja na nyinyi. Na kila wakati Pastor, mnapoenda kusali, Mungu na asikie maombi yenu. Wakati wote ambao unapoenda mlimani kutafuta Mungu, wakati wote unapopiga magoti, Mungu asikie kilio cha kila mmoja. Wacha niseme nyinyi ni mitume wa Jehova. Wakati Yesu alipokuwa anatembea huku na huku, alikuja akachangua watu na akawatenga, ambaye ni mitume 12. Na wacha niseme sasa, nyinyi ndiye mitume ambaye Mungu amewatuma. Mungu awabariki sana. Naweza sema wakati ambapo sisi washirika tunapomuona Mungu, inaweza kuwa nimemuona Mungu kupitia kwa pasta fulani. Ndio maana ninashukuru wachungaji na kusema Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi wakati wote. Na kilio chenu, maombi na dua yenu, Mungu na awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Ukiniangalia hapa niko kwenye shamba. Ukiangalia kuna nyanya zimemea hapa. Wamulikie hapa waone director. Director wamulikie watu wa Mungu waweze kuona. Hizi ni nyanya. Na ikiwa Mungu anaweza akambariki mchanga huu, nyanya ikamea namna hii, Mungu mwenyewe analeta maji kwa shamba. Unapoenda kupanda, hata wakati mwingine mtu hajapanda, mwenye hapa hajapanda hii nyanya, imejimeesha yenyewe. Na ukiangalia unaona vile ambapo sinavutia, yaani sina meremereta. Bwana Yesu asifiwe guys. Hivyo ndivyo uangalie maisha yako mahali ambapo pamekaukiwa. Mungu anaenda kunyunyishia maji kwenye maombi yako ama kazi yoyote ambapo unafanya. Mungu anaenda kufanya jambo kwa sababu kila jambo inakuanga na sababu ndani ya mwanadamu. Kumbuka Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu na Mungu ako na sababu na mwanadamu. Mungu hakufanya jambo bure. Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya saba akapumzika. Na kupumzika kwake si ati alikaa akalala. Alikaa chini akawa hanasibariki kazi ya mikono yake. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, wewe ambaye umepitia uumbaji wa Mungu Baba, hata huwe umepitia mangapi katika dunia hii, uwe umepitia maisha magumu, Jinsi unavyoona hizi nyanya zinajimeesha hapa, zinarauka. Hata watu wanakuja wanachuna zile nyanya, wanaenda kupikia familia zao, wanakula, wanasikia chakula ikiwa tamu. Na mimi nimekuambia hivyo ambavyo unavyoona hapa panarauka, panapendeza, hivyo ndivyo Mungu anaenda kumbariki maisha yako. Mwaka ambaye tunaenda kuingia, mimi ninatangaza hatutaingia kwa shida. Ile shida ambaye umepitia, chukizo umeiona, tunafaa kuiacha huku basi. Tuanze hata kumshukuru Mungu, tuanze hata kufurahia ndani ya Mungu. Wamurikie hapa, wamurikie nyanya wazione jinsi zilivyo, jinsi zimemea. Wacha niwachunie hapa waone kile ambacho ninachosema. Wewe una ndoto gani? Huenda ndoto yako uliye wamurikie hapa, kuna zenye zimeivaiva. Huenda ndoto yako uliye nayo au mbegu yako uliopanda. Kazi ya Mungu ambaye unafanya, wacha nikwambie ndugu yangu, ni kupanda mbegu unapanda. Ipo siku ambapo utakuja kukula matunda ya kazi ya Mungu ambaye unaofanya. Kazi ya Mungu wakati mwingine unapotaka ipate kibali, wewe ndiwe ambapo utangharamika. Utakuja umezwe na roho ikumeze, maana ni lazima ungharamie, utumike kama ni unduma, ukuje ujijengee kanisa. Hata watu wasipo hata kukusapoti, utakuta wewe unalipa church. Hata watu wasipo kubaia rori ya mawe, wewe utajibaia mchanga, utashughulika hapo. Wacha niseme, Roho wa Bwana amekumeza, umemezwa nafsi na umemezwa roho yako na umemezwa kimfuko. Guys, hapo tunaelewana vizuri. Kama tuko pamoja, niinulie mkono au uniambie haleluya. Niandikie tu hapo uniambie haleluya, kwa sababu nakuja unamezwa. Hata biashara ili ukitaka inuke ni lazima ungaramike wewe mwenyewe, kisha ukae chini uanze kungojea faida ya ile biashara. Ile kazi yote ya Mungu ambaye unafanya, kuna faida utakuja kupata, kuna kitu ambacho matunda yake utakuja kuyafuna. Maana kazi yote ambaye unaofanya ni mzuri na inamfurahisha Baba, hiyo kazi wacha nikuambie, fanya kwa roho moja, ni mbegu unaendelea kulipanda na utakuja kufuna. Hata kama ulifanya kazi ya Mungu kama katika hali ya kujitoa, labda wewe kwa kanisa wewe ndiye unayetoa sana, wewe unatoa fungu la kumi. Bishop akisema tunataka pesa ya hii, tunataka hivi katika agenda za kanisa. Wewe ndiwe wa kwanza, una moyo mwepesi wa kutenda mema. Ukisikia mtu ana shida pahali na wewe ni muombesi, unasimama, unakuwa partner mzuri hata wa kanisa, hata ndani ya wachungaji, ndani ya kanisa, ndani ya mahitaji za watu. Na kuambia kuna jambo ambaye unaendelea kupanda, na kama mwaka huyu au mwaka ambaye umepita 2023 haukuweza kufanikiwa katika matunda kwa kile ambacho unachofanya au haukuona faida, usikufe moyo, usigive up. Mimi nimekuja kukuambia mwaka ambaye tunaenda kuingia, tutaenda kufuna matunda, tutaenda kupata mshahara kwa kile ambacho tumefanya mwaka huyu. Sasa wewe uko hapo ukiwa ulifanya mambaya na kuhurumia sana, kwa sababu hiyo mambaya ndiye wewe utaenda kuyafuna. Ikiwa ulifanya mema, basi mema itakufuata. Hata maandiko inasema fanya mema, we nenda zako, mbariki mtu, ombea mtu, baia mtu hunga. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mema, nenda zako. Katika huu mwezi wa 12, wacha niseme Christmas imefika. Katika kumshukuru Bwana, tusimshukuru tu kwa maneno ya mdomo. Aya, tumshukuru Mungu, toa unga, toa kasukari, mbariki mtu ambaye ako na shida. Na usiambie yule mtu nimekuja kukubariki ndio Mungu anifanyie hivi. Wewe mpatie. Hata kama ni kwa kanisa yako, nunueni unga mupeleke kanisani. Mitume, mabishop, mapastors, mareverend wanasema leteni unga, leteni Mafuta ili tuweze kusapoti wale watu ambaye wako chini, lakini unakuja unakuta inakuwa mzigo kwako. We si mwepesi wa kufanya. Mimi nimekuja kukwambia ukweli sasa. Unapofanya hayo, unapotii, unakulania na Kristo. Hapo sasa ndipo umemshukuru Mungu vizuri. Hata hilo jambo kama utalitenda litakuwa ni mzuri, itafanya maombi yako iwe mepesi, Baba akaweze kuyasikia. Kwa hivyo hata kama hautapeleka kanisani ama wewe uendangi kanisani, unakaanga kwa nyumba unasema unaombea Mungu wako kwa kanisa, basi nunua unga, nunua paketi moja, paketi mbili, tafuta watu wawili ambaye wamelemewa na maisha kabisa, uwapee. Hapo itakuwa umekulania na Kristo. Hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, nendeni katika kila nyumba, maana alikuja akawachangua wawili wawili na akawaambia nendeni kila kijiji na mkaombee watu na mkafungue watu na mkaseme habari zangu. Na akawaambia mahali pale ambapo mtakapoenda msipokee mfuko. Ati ebu shikilia wewe director. Unasema umechoka alafu watu wanakuona. Hao watu watakubariki hawa. Unaona hao watu wenye wanakuona? Guys, mshughulikie director. Director anasema amechoka kwa kushikilia kamera, lakini naomba mkambariki. Pata nguvu tena director wangu, niweze kuongea na hao watu. Aliwaambia nendeni kwenye kila kijiji. Then mahali pale ambapo mtaingia msiombe chochote, msiombe pesa wala msipokee chochote kile, msichukue pesa, msifanye chochote cha kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nendeni mkawapee maskini. Maskini si ati wewe ni kuite maskini, lakini wacha tuseme ni mtu ambaye amelemewa, maisha iko chini. Ukiona wewe uko na unga, uko na mafuta, unapika chapati kwako, chapati inanuka kwako, kweli utaomba Mungu akusikie maombi yako aje ukiwa watoto wa jirani wanalala njaa. Bwana Yesu asifiwe guys. So naomba wewe uko na unga mbili, toa kaunga kamoja ukulanie na Kristo, na kukulania na Kristo utakula na mtu ambaye ako chini. Hata kama utatembea uende uone mama kama hao director, kwa makini kamera isitingike. Uende uone mtu ambaye ako na shida, toa hata kamia, mwambie basi nenda ubaie hata watoto kamkati. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa na kila jambo yote ambaye unaoifanya iko na sababu kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona hizi nyanya na simejipanda hapa, inawezekana wewe kama hauna another vision, hauna jambo yoyote ambaye umeifanya ukaambia Mungu hii ili nimelipanda, basi Mungu na apande mbegu njema ndani ya maisha yako. Mungu akupandie mbegu njema. Kila wakati penda kumshukuru Mungu. Kila wakati, kila wakati. Maana wacha nikupe mfano kitu moja. Saa hii sema unaenda kwa tajiri, wacha nimuite tajiri ambaye ako na kiwango kikubwa kukuliko wewe. Uende kwake, unaenda kuomba msaada ama unaenda kuchukua loan, unataka pesa fulani na unaona kweli huyu tajiri ako na uwezo na atanipatia. Ukifika pale, kwa mfano, uanze kumshukuru, umwambie wewe mfalme, wewe ni mzuri, wewe unafaa, sifa zote kwako huku katika hiki kijiji. Yani humpe maneno mazuri mazuri, umpe sifa yule mtu kabla angoje umwambie kile ambacho unataka. Mwenyewe ataingia kwa mfuko na aanze kukupatia mwenyewe, kwa sababu umeanza kumshukuru. Watu wangu, tujifunze kushukuru Mungu. Tujifunze kumpa Mungu shukurani. Tujifunze kumbariki Mungu. Tujifunze kukulania na Kristo. Ukiwa wewe umeona jirani wako ako na kashida, mubariki na utakuwa umembariki Mungu mwenyewe. Watu uliza mtu ukulania na Kristo aje. Toa unga, toa sukari, nenda humbariki mtu.
Bwana Yesu asifiwe guys, na Mungu atawabariki. Tukiendelea na mbele, nataka tusome kitabu mstari mmoja, mstari wa pili, na ninajua Mungu ataonekana. Jinsi Mungu amepanda nyanya hapa kama akafanya zikajimeesha zenyewe. Naomba Mungu akupandie mbegu la baraka kwako. Naomba Mungu akupandie mbegu la baraka kwa jina la Yesu Kristo, na ninajua Mungu atatenda. Nataka tusome kwenye kitabu. Director, kuna mtu amesema hapa kwenye comment atakubaia soda. Wacha tumungoje. So pata nguvu. Mungu akubariki sana tunapoendelea na kazi hii. Hili ni neno ambalo unalipanda. Guys, unachokitenda leo utakivuna kesho. Ukitenda mabaya usingojee mema yapatikane kwako. Lakini kama utafanyia watu mema na hapo pengine ungojee Mungu, wacha nikwambie, hakuna kitu ambacho utakipanda kiondoke kwako bure. Lazima Mungu ataleta matunda yake kwa jina la Yesu. Kama hii kazi ya Mungu ambaye ninafanya, wacha nikuambie mimi hili ni mbegu ninalipanda. Hapa nimemezwa na Roho, mimi kwa nguvu zangu na moyo wangu, Roho wa Bwana amenimeza. Na ninajua siku inapofika niende nikafurahia katika mshahara wa kazi hii ninayoifanya, nitafurahia na itafurahia ndani ya Yesu Kristo. Nitafurahia ndani ya Bwana Yesu, ndani ya Jehova. Maana wacha niseme amenimeza mimi, hata kufanya hii kazi nimejigharamia na nimekubali nimezwe kwa sababu ya kazi ya Mungu na nibebee watu wengine mzigo. Kwa sababu kuna mtu ajui neno hili ambalo ninalolisema na atalijua kupitia kwangu na nitajenga moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kusoma katika kitabu ya Psalms 100, mstari wa kwanza na mstari wa pili. Inasema hivi: mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema tumfanyie. Katika kitabu ya Zaburi, Zaburi anasema mfurahieni Bwana. Kama uko hapo na ulikuwa unalia kwa yale magumu ambaye yamekusonga, hapo ulipoanza kumshukuru Mungu sasa. Amuka ufurahie katika Bwana. Amuka uende kwa maadui zako ukiwa unafurahia, kwa sababu kuna jambo Mungu anaenda kulibadilisha kwako. Anza kufurahia, maana maandiko inasema mfanyieni Bwana shangwe duniani yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kufurahia. Kama unajua hakika kuna mambo ulisikia kwa masikio na ikakukwasa kwa moyo wako, tupilia director, tupilia hiyo kikwazo mbali na uanze kumshukuru Mwenyezi Mungu, uanze kufurahia. Wacha kukaa na huzuni katika mambo magumu ambaye umeyapitia. Wacha kukaa na uchungu kwa moyo wako na stress. Unakuja unangonjeka ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unagonjeka ulcers juu ya kufikiria. Nimekupa mfano ya hii matunda ambayo imemea hapa, imejipanda. Nataka ujue kuna tofauti ya kupanda na kuna tofauti pia Mungu akiwa amepanda. Ukiwa umepanda kitu ndani ya Kristo, ni lazima Mungu atakubariki. Kama utamwangalia mtumishi wako ama bishopu wako, useme wacha basi hata nimbaie unga akale na familia yake, wacha nimbariki na pesa fulani. Ukitoa usione ni kama umemtolea mtu, mbali umemtolea Yesu Kristo. Unapoenda kumpa mtu ambaye asio na kitu kanguo havae, akivaa umemvarisha Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia moja ya kufurahia ndani ya Kristo. Maana katika kitabu ya Zaburi anasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Nitarudia tena, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mimi nataka uanze kufurahia hizo stress uko nazo, hayo yote ambayo unafikiria, mimi nataka uyatupe kwa mgongo, uanze kumshukuru Mungu. Akili zako sianze kufikiria furaha ya Yesu Kristo, uanze kufikiria jinsi ambapo unaweza ukamshukuru Mungu. Maana Zaburi anasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Aya, mstari wa pili, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Furahieni Bwana, mtumikieni Bwana, mtumikieni Bwana, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua Mungu ataenda kutenda. Stress ambazo uko nazo, shida ambaye uko nayo, anza kuipeana mbele za Bwana, na ninajua Mungu atatenda. Kuna mambo ambaye umefanyiwa na mtu na ukajua amekufanyia. Tengeneza moyo wako sasa uanze kufurahia. Maana kama Zaburi ataangalia haone unafurahia katika Bwana, kuna mambo ambaye Mungu ataenda kupandilisha. Jambo yoyote unaoifanya, iwe ni biashara unaweka, mshukuru Bwana. Iwe ni kazi umeajiriwa, iwe ni kazi unaenda kutafuta, kwa hicho kidogo unacho, furahia katika Bwana. Na ninajua Mungu Baba ataenda kutenda. Ninajua Mungu Baba ako pamoja na sisi, maana kwenye kitabu ya Zaburi inasema furahieni katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furahieni dunia yote. Ni nini ambaye ulisikia jana ikakukwaza? Ni nini ambaye uliomba ukakasirika hata ukasema hautakuwa unaendelea kuomba? Ni wapi ulienda maombi na kile ambacho ulikuwa unataka hakikufaulu? Mimi nimekuja kukuambia amini Mungu, na ninajua Mungu anaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Neno hili wacha lianguke katika moyo wako na likapande, na kesho utafuna kwa jina la Yesu Kristo. Wacha kukasirika, wacha stress, wacha kushinda ukifikiria sana, wacha kushinda ukijipea stress. Mahitaji yetu yote nimetoka kuwaambia juzi, tunampa Mungu aweze na kuyamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ana uwezo wa kukuumba wewe na akaumba kakitu kandogo sana akaweka ndani ya moyo wako, ambaye ni roho inapumua kila siku, kila siku.
Tabia una kiss, una kiss,
Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ako na uwezo wa kukufanyia makubwa pia.
tabia, tabia.
Huyo Mungu ana uwezo wa kukutendea ile jambo ambaye unataka. Wacha kutetesha Mungu kila wakati. Nimekupatia mfano, unaenda kwa tajiri kuchukua pesa huko, unaomba msaada. Kufika badala kumpa shida zako, unaanza kumshukuru.
B. Yeah.
Director, unaanza kumshukuru na kufurahia. We mfalme, wewe ni mzuri, wewe unafaa uinuliwe, upewe sifa, dunia yote inakufaa, viumbe vyote vinakuabudu, kila chote tunaona huku duniani ni chako, na hata kupumua napumua juu yako, hata hivi ambao nimeng'ara, hii nguo nimevaa ni wewe umenibariki.
Unataka?
Nimekupa mfano kama huyo. Huyo mtu hata ngoja, huyo mtu hata ngoja umuombe chenye unataka, ataingia kwa haraka sana kwa mifuko zake na kuanza kukupatia.
Aji. Nje. Aji.
Kwa hivyo tujifunze kumshukuru Mungu. Nini Gideon, tutakutandika. Toka hapo. Tujifunze kushukuru Mungu na kufurahia. Furahia kwa hiyo kidogo ambacho uko nacho. Yaani kaa na furaha. Bwana anasema hata kama tutakuwa kwenye jangwa, tumtukuze huko jangwani, maana aweze kutupeleka karibu na bahari. Mungu ni Mungu, yeye ndiye hupeana. Na Baba umbariki mtu ambaye anaotaka. Siwezi sema fulani asibarikiwe. Mungu ndiye anayebariki. Mungu ndiye anaonyesha mvua dunia nzima. Mvua inaanguka kwenye mashamba zetu. Tunapanda, tunavuna. Kwa yule mbaya, kwa mchawi, kwa pasta, kwa mama mjane, kwa mama ambaye hako na watoto. Kwa hivyo ni vizuri kukaa ukimshukuru Mungu kila wakati. Kila wakati. Kuna mwingine hata ameamuka asubuhi, hata badala ya kumwambia Mungu asanti, ameanza tu kuteta, ameanza kuteta.
Unateta, unashikwa na stress mpaka unachukua kamba unajinyonga. Mimi nimekuja kukuambia yote inawezekana katika Bwana. Anza kufurahia saa hii. Mimi sitaki kujua ni nini ambaye inakusumbua, maana nina tajiri mkubwa ako na zote na ambaye ni Jehova Mungu muumba nchi na mbingu. Kama ana uwezo hii yote ambaye naona inatawala huku duniani, kama ana uwezo kama huyu, hata yeye hana uwezo wa kunipa mali kama ni mali ninataka.
Kupigwa pepo wewe.
Mungu akamwambia Abrahamu, mali yako hakuna watoto wengine watakuja kurithi hao watu wengine isipokuwa watoto ambaye watakuja kutoka katika kiuno chako. Na Mungu akamwonyesha akamwambia, amuka usitazame nyota za mbinguni. Kama una uwezo wa kuzihesabu hizi nyota, basi hivyo ndivyo mimi nitakuja kukubariki.
Angalia vitu za huko. Mara kuchukua vitu za watu.
Kwa mfano saa hii nikuulize, una uwezo wa kuhesabu nywele yako ya kichwa? Hata uwe umesoma mpaka Marekani, hata uwe umesoma mpaka wapi, unaweza niambia hesabu ya nywele yako? Hauwezi. Anayejua ni Baba muumba nchi na mbingu. Basi hivyo ndivyo hesabu nywele zako jinsi zilivyo, hauwezi ukatosha wewe. Enda. Hauwezi ukatosha. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kukubariki. Wacha kuteta mbele za Bwana. Ridhika kwa kile kidogo ambacho ako nacho. Wakati mwingine tunasema tujikumbalie. Wakati mwingine tunasema tujikumbalie. Kumbali katika ile hali uko nayo. Hiyo shida ambayo uko nayo, jikumbalie ili naye Mungu aweze kuja kukutoa pale. Lakini kama hautajikumbalia itakuwa ni ngumu sana. Kama hautakumbali itabidi ukunywe dawa ya panya ujitoe duniani. Kama hautakumbali itabidi ujimalize, ujinyonge, uache familia yako kwa shida, na hata huko kwenye utaenda kwenye mateso. Kwa hivyo hata afadhali kumbali hiyo hali uko nayo na umshukuru Mungu kwa hiyo kidogo ambacho uko nacho. Yeye ndiye ataenda kuleta mingi akiona kama zinakufaa kwako. Mbarikiwe sana guys, usubscribe na ushare na ulike, na ubarikiwe sana mchana huu wa leo. Haya masaa ambapo yamebakia ni saa 5 inaenda saa 6. Masaa haya yote Mungu na yabariki kwako, na ufanikiwe kwa njia zako, ufanikiwe katika kila jambo. Ani kwa jina la Yesu Kristo na washukuru nyinyi nyote kwa kunisupport na kwa kunishikilia. Amen.